Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika siku hii nyingine, siku ambayo tunaleta taarifa ya muda mfupi na dakika chache, MB zako zisiende sana. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo katika Vumbua TV. Ya breaking news, Mayele amkaribisha Chama pale Yanga, Clatous Chama kaipasua Simba. Yes, ni ndani ya Vumbua TV, ni habari na tetesi zinazopata kuwa zinaongelewa sana kwenye masikio ya watu wakiwa wanasikia, lakini sisi tukileta habari kwa ukweli kabisa kwamba tumeifuatilia kiundani zaidi, kwamba inapotokea habari lazima usikurupuke, kwanza uifuatilie kuanzia mizizi yake mpaka kichwa chake. So sisi hapa Vumbua TV leo tumeileta taarifa hii. Ya, kama kawaida yetu kitu tukiongea kinakuja kutokea baadaye, lakini sasa tetesi na ukweli uliopo kwamba baada ya Simba Sport Club kumleta kocha Robertinho aliyekuwa amefikia katika klabu ya Simba wakiwa Mapinduzi Stars, wakiwa Mapinduzi Cup, baadaye wakaenda Dubai. Huko Dubai Chama hakuwa na timu, baadaye Chama akatoka kwao likizo akaenda huko Dubai. Kitendo alichooneshewa Chama na Robertinho, kwanza alimpa mpira hivi, wakati anampa mpira baadaye ikaonekana kwamba alivyorudi Bongo Chama akaanzishwa, lakini kabla ya kuanzishwa Chama alipewa uchezaji bora wa mwezi Disemba, akiwa mchezaji bora wa mwezi Disemba akishuhudia kocha wa Robertinho. Lakini baadaye kocha Robertinho mpira ulivyoanza akasingizia kwamba Chama afanye vizuri, akamtoa dakika 33. Kumbuka kwamba Chama ni kipenzi cha wanasimba na Chama ni mchezaji ambaye anafanyiwa biashara pale Simba kama alivyokuwepo Emmanuel Okwi zamani, au ukienda Ulaya utamkuta kama vile akina Cristiano Ronaldo kwenye timu zao, kama vile akina Mbappe, Messi, au wachezaji hata kama viwango vyao kwa dakika fulani kipindi cha kwanza hawajaa vizuri, huwezi kumtoa yeye kama yeye haraka, lazima umsikilizie kipindi cha pili. Unajua nguvu ya mashabiki au nguvu ya mchezaji ambaye ametengeneza jina lake, ina maana kipaji chake ndio kilimfanya kuwa vile. Lakini sasa Chama baada ya kutolewa vile alitamani aondoke pale kwenye benchi, lakini akarudi. Lakini sasa kwenye tetesi inaonekana kwamba yeye, sisi tukimfuatilia Vumbua TV, kwamba sasa msimu wake umefikia Simba kuondoka, kwamba hawezi kufanya kazi na wazungu hawa ambao wamtaki, sababu kama yeye wanasingizia kwamba kiwango chake ni kidogo, mbona Simba miaka mingi akiwa na Patrick Aussems na Gomez na Kishingo yule Van der Broek amefanya vizuri, alafu vile vile huyu kocha ambaye anaitwa Mgunda wamemtoa, lakini amefanya vizuri. Na mashabiki kwa nini wanampenda yeye? Kwamba anaamini kwamba ana kiwango, ila kuna baadhi ya makocha ambao hawamtakii mema Chama. So anasema kwa vile kipaji chake ni mpira, hawezi kufanya kazi na kocha ambaye amkubali, anahamia upande wa pili. Dirisha kubwa inavyokuja, usishangae Chama anakata mkataba pale, anahamia upande wa pili. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na Fabidigo katika Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.